Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Hatua kwa hatua, mtaa kwa mtaa, lengo kubwa kwenda kukutana na wale wadau. Tuna lengo la Captain Fantastic ni kupita katika mitaa yote, kupita katika vijiwe vyote, viwe vya kahawa, visio vya kahawa, kijiwe cha bodaboda au kijiwe cha taxi na kila kitu. Lengo kubwa ni kuweza kuzungumza la kimichezo tu. Pita katika ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele kuwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Maeneo ya external kama unapoona hapo nyuma, gari zikiendelea kupita, mishemishe zikiendelea kupita za wadau. Na mimi Captain Fantastic nimeamua leo nipite hapa na nije kuzungumza pamoja na wadau. Tuanze kijiweni ukajue jinsi gani ambavyo wadau wanatupa ngenga, wadau wanaongea yale ya kimichezo. Yale kapitano hapa, twenzetu. Leo nimetia kambi hapa maeneo ya Ubungo External kuweza kuzungumza pamoja na wadau. Na mada ambayo tuko nao mezani leo kuhusiana na CAF wametoa taarifa rasmi kwamba Tanzania itatoa timu nne kushiriki katika michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League timu mbili na Confederation timu mbili. Wana Simba wao wanajinadi kwamba wao ndo wameweza kuwabeba hao wengine kwenda kushiriki katika michuano hii, lakini hao wengine wana yapi ya kujibu, au Simba wana kipi cha kijumamba fai kuelekea katika mada hii ambayo tuko nao leo hapa ndani ya Ubungo External. Bwana, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa kaka.
Labda nikutambue kwa majina yako.
Mimi naitwa Maki Msafiri.
Nani?
Maki Msafiri.
Maki Msafiri.
Ukiniita tajiri wa leo hujakosea.
Tajiri wa leo. Mimi nataka nikuite tajiri wa leo.
Hujakosea. Na tajiri wa kesho.
Shabiki wa?
Wa Simba Sports Club.
Bwana, nyinyi ndio mnajinadi sana, mnajinasibu kwamba nyinyi ndio mmesababisha hivi vilabu vingine viweze kushiriki kimataifa. Kuna ukweli wote ndani yake hapo?
Ukweli upo. Ukweli upo. Just imagine na wewe, yani ukichukulia kwamba Simba asingeweza kufika robo finali mara mbili. Hizo pointi zingetoka wapi?
Hata wao wenyewe si walifika?
Tumewabeba. Wao hawajafika klabu bingwa. Wao ni
Si walienda makundi ya shirikisho?
mimi naweza nikasema kwanza tushukuru Mungu timu nne kama taifa zinaenda, lakini Yanga wakubali kwamba Simba ndio alombeba. Simba amejitahidi, ametoka amefika kwenye hatua kubwa, ameongeza pointi. Zile pointi ndio sababisha mpaka Yanga na awemo. Lakini siwezi kusema Yanga awemo, Yanga anaweza asiwemo kwa sababu Azam anaweza kashika nafasi ya pili na kule nyuma kule akapigwa tena na biashara akaishia patupu.
Kwa nini naweza siwemo? Kwanza siende kabisa.
Anaweza asiende kabisa.
Kwa wenyewe mjambeba Yanga bado.
Mimi hatujambeba isipokuwa pointi sisi timu itakayoenda tumewabeba. So Yanga, so Azam, ila itakayoenda tumewabeba sisi.
Bwana, hao ni maneno ya mfunguzi wa kwanza kabisa Bwana Maki, yeye akizungumza kwamba Simba imebeba vilabu vingine, sio Yanga tu. Huyo Yanga wenyewe vile vile anaweza asiende kwa maneno yake alivyozungumza. Bwana, ni kweli Yanga mnaweza msiende katika hatua hii?
Itakuwa ni ndoto ya mchana.
Kwamba msipoenda yani
Yeah.
Simba wamewabeba?
Hapana.
Kwa nini hawajabeba?
Kwa sababu bado katika msimamo wa ligi bado jitihada zako wewe ndo zitakufanya ufike kwenda kucheza kule. Kama tukipoteza hapa
Lakini ukishika nafasi ya pili na maana utaenda kushiriki michuano ya Champions League.
ndio, lakini si jitihada zetu sisi kupambana hadi tukashika hiyo nafasi ya pili. Ametubeba wapi?
Kwani wewe hutaki kwenda kucheza michuano ya kimataifa?
Nataka.
Kwa hiyo unapoenda sasa ndio Simba anakuwa amekubeba.
Hapana.
Kwa nini hutaki sasa kati jamaa anasema kwamba ameenda amekubeba?
Hapana, bado katika msimamo wa ligi sisi tunaweza tukapoteza hizo ile nafasi. Tukifanya uzembe na tunaweza tukapoteza ile nafasi. Tukipoteza atakuwa ametubeba.
Eti bwana mtakuwa mmewabeba?
Mimi mtani nitakuwa nimembeba isipokuwa akazane tu akomae pale pale nafasi ya pili. Tambeba ataenda kwa sababu haruki. Kama akishika nafasi ya pili lazima nitambeba tu. Akishika nafasi ya pili.
Anasema kushika nafasi ya pili anakuwa amekubeba.
Mimi nadhani tusubiri muda ukifika utatoa majibu sahihi. Sababu sasa hivi tutakuwa tunaongea kitu ambacho bado hakijafanyika na hatujui kama kitatokea au kitotokea.
Hakijafanyika. Bwana, mda wa Yanga namaliza hivyo, lakini pembeni yangu vile vile wapo wadau wengine wa Simba pamoja na wa Yanga. Niko maeneo ya Ubungo External, na kama ilivyo ada, kama ni mfuatiliaji sana au ni mpitaji katika njia, kuna vijiwe viwili vya Simba pamoja na Yanga na vimejengwa kimaridadi kabisa. Kwa hiyo ukifika eneo hili basi tambua kwamba kuna wakongwe wa kandanda hapa nchini Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga, wafuasi wao wako hapa. Na mimi Captain Fantastic bwana, sogea kwa hivi kidogo niweze kuzungumza na wadau. Kawa imeisha hapo. Anaweza kaitwa jamaa naye.
Wewe Mikidadi lete chupa hapa wewe.
Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Unakujua kama nani?
Mimi najua kama Rashidi au Twiji Cheusi
Mshabiki wa?
wa Yanga mimi.
Wewe umebebwa.
Ah, sijabebwa mimi.
Kwa nini?
Yaani kanuni ndo zimenibeba. Yaani kwamba ninapofikia nafasi ya pili lazima mimi nisibebwa na Simba mimi. Kabisa nakataa, sijabebwa Simba hajanibeba.
Kwa hiyo ukishika nafasi ya pili hujabebwa.
Sijabebwa mimi, nimeenda kwa kanuni za safi nilivyoelekea, lakini sijabebwa.
Sasa mfano, tufanye mfano sasa. Ingekuwa Simba hajafika hatua hii ambayo amefika sasa hivi hapa ya robo finali, au hajakusanya hizi pointi ambazo zimehitajika kukusanyika ili timu nne ziende, ungeshika nafasi ya pili bila kuchukua ubingwa wa FA, ungeenda?
Ah, mimi ningeenda sababu ningekuwa mtu wa pili, maana mshindi wa pili si lazima naenda. Kwani ningebeba lazima.
Yaani Simba singepata hizi pointi kwa maana zingeshiriki timu mbili vile vile. Ungefika nafasi hii.
Ah, singefika nafasi hii, lakini
Kwa hiyo unakubali kwamba umebebwa.
sijabebwa.
Hebu thibitisha kwa nini hujabebwa? Yaani kwa nini unakataa kwamba hujabebwa?
Yaani ndio maana nikapambana mpaka dakika za mwisho kwamba nitoke ili nisibebwe na Simba, ili niende kwa kanuni kwamba ninapoenda mimi lazima kombe la finish lazima nipate. Sijabebwa na Simba.
Hivi kwa nini Yanga mnakataa kwamba Simba hajawabeba katika hatua hii?
Nakataa kabisa, sitaki kabisa hata kuona kwamba Simba nibebe mimi. Mbona mwaka jana kanibeba, mbona mimi mtu nakuta mtu yani anabeba mtu, kwani anibebe?
Okay, twende kwenye timu yako sasa. Unahisi kwamba kushiriki katika michuano ya kimataifa utafanya vizuri kama alivyofanya mtani wako Simba Sports Club?
Nitafanya vizuri, ndio maana nikasajili, pana vifaa vimeshuka sasa hivi pale, nimefanya vizuri na uhakika kufanya vizuri yani.
Kifaa gani iko? Kifaa gani?
Unaona kama vifaa vya kutoka vita, vifaa vingine vimekuja zaidi, na tutazidi kuendelea kununua vifaa zaidi pale.
Kwa hiyo unahisi utavuka hii nafasi ambayo Simba ameifikia?
Nitavuka zaidi. Yani kulingana na sababu vifaa nilivyochukua mimi yani vina uzoefu kuliko hata vya Simba, sababu wala underground. Yani vifaa vyangu vina uzoefu wa kufika mbali zaidi. Yani hivyo una uzoefu wa kucheza klabu bingwa hii hapa.
Bwana, unamsikia jamaa vizuri jinsi ambavyo anaongea?
Nimemsikia kwa jina anaitwa Juma Abdalla Mshuza,
Labda nikutambue kwa majina yako. Shabiki wa?
shabiki wa Simba Sports Club.
Hebu niambie, jamaa anasema kwamba yeye jitihada zake zimemfanya aende katika michuano ya kimataifa. Wewe kama mdau wa Simba ambaye nyinyi mnajinadi sana, mnajinasibu kwamba mmetoa fursa kwa watu wengine kuweza kushiriki michuano hii ya kimataifa, kuna ukweli wote katika hili?
Ni kweli hata wao wenyewe wanajua ila wanaficha tu ukweli. Yaani wao ukweli wanaujua ila wanauficha. Yaani wamshukuru Simba na Namungo kufika hatua ile pale. Namungo kafika robo finali, nani hatua makundi, Simba kafika robo finali. Je, kama Simba hajafika robo finali, hizo pointi za kuwapeleka hawa hata wangeshika mshindi wa pili, hapo hajachukua FA, wangeenda kwa sababu gani hao? Wanipe sababu ya kwenda.
Ungeenda kwa sababu gani?
Wanipe sababu.
Sasa mimi kwenda sio kwenda, si lazima uchukue FA.
Wanipe sababu kama FA hujachukua, hapo umeshika mshindi wa pili. Hapo Simba hajapata zile pointi na Namungo hajapata zile pointi kule. Hao wangeenda na nini kule?
Ningeenda, si ningejitahidi.
Asichukue FA. Umesikia brother? Asichukue FA. Alafu washike nafasi ya pili.
Hapo Simba si
Hapo Simba hajafika robo finali. Nani Namungo hajafika nani hatua ya makundi. Wangeenda wapi hawa? Anisaidie kunijibia hapo.
Hebu msaidie kujibu hapo jamani.
Ah, ile unajua ile matokeo yanatokea kwenye michezo, lakini hapo ile yani kwamba lazima mimi lazima kwenda.
Nataka nijibu swali langu.
FA unajua yani singefika kwa FA au sipo kwa FA.
Usingechukua FA. Hapo usingechukua hapo ukafika nafasi ya pili. Katika uhakika kuchukua wapi?
FA mimi na uhakika kuchukua, FA vyote mimi nachukua FA.
Kombe lao. Hebu anipe anidhibiti gani kujiaminisha kwamba anachukua FA.
Ana uhakika kuchukua FA.
Kwa sababu aombe Simba nimwachie Azam achukue FA.
Simba mwachie Azam.
Mimi nimwache Azam kule anifunge Azam. Ili niamue kumkatili kabisa.
Lakini nyinyi malengo yenu si kwamba mnasema kwamba vikombe vyote msimu huu ni vya kwenu.
Vyote
Hiyo ndio malengo yetu.
Sasa unataka kumwachia vipi Azam?
unamwachia vipi Azam?
Okay. Yaani kwa kufanya ile mbaya, unajua unaweza kumfanya hata roho mbaya kwamba huyu tumfanyie roho mbaya tu kwamba asifike hata ile sehemu unajidambia kwamba hatujambeba, tunaamua kumkatili kabisa. Nafasi ya pili asichukue. Umeelewa eh? Alafu nafasi ya nani FA asichukue. Kwa sababu uwezo wa kumfunga Azam mimi ninao. Iwe nje iwe wapi, mimi Azam mimi anisumbui. Kwa timu niliyokuwa nayo. Umeelewa? Kwa timu niliyokuwa nayo mimi Azam hawezi kunifunga. Kwa hiyo huyu mimi nataka mkatili nikamwambia Azam wewe chukue ile kombe. Simba Yanga asiende. Hapo nafasi ya pili huko naenda kumpiga pale Taifa tarehe 3 kesho kutwa Jumamosi itakuwa Jumamosi hiyo nampiga Taifa pale. Hapo huku nyuma ana mechi nyingine na hao watoto huko. Ataendelea kukaziwa na watoto. Juzi kaponea chukuchuku juzi pale na wale watoto juzi.
Na Mwadui.
Wamemponea chukuchuku na anachukua daraja ule.
Ile si ukubwa bwana
Lakini
Hamna
anakuja
shughuli aliyoiona pale mwenyewe kajua kabisa yeye.
ukubwa dawa. Ukubwa dawa, ukubwa dawa.
Sasa kwa timu ile pale ya kufunga Simba blaza. Hem kweli kwa tathmini kwa timu aliyokuwa nayo na kufunga Simba. Beki wanaachia hata magoli magolikipa kama wale pale wanaanza kumbola mbola, anataka kumfunga Simba kweli huyu? Mwambie ajipange mwaka mwingine, sio timu hii tena aliyokuwa nayo.
Ajitambe kwamba anamfunga Simba, yani hiyo akatae.
Timu hii iliyokuwa nayo.
Hana timu kufunga Simba huyo hata siku moja.
Timu hii mbovu mimi namfunga Simba. Yaani timu hii unaona kwamba ni mbovu kwangu mimi namfunga timu.
Blaza, kwa hiyo timu yako ni mbovu?
Ah, wewe unajua ni mbovu. Mimi sasa kama kubali.
Kashakubali ni mbovu.
Kwa timu hii unajua ni mbovu namfunga Simba.
Kanusha kauli yako.
Yaani yeye mfungi huyu hata siku moja.
Kwa hiyo timu yako ni mbovu sio mbovu?
Hata niamshe, yaani mimi hata sipoenda, yaani sipoenda kambini wiki nzima. Niamshe usingizini leo Simba mimi hata hawezi kunifunga.
Bwana jamaa, naona unaenda unarudi, hebu sogea kwa hapa tuongee kidogo. Sogea kwa hapa kidogo tuongee. Habari yako?
Bwana, mimi sina maongezi, mimi nasubiri tarehe 3 tu.
Tarehe 3.
Tukamue tarehe 3 tuwakamue hawa vijana, maana wanachonga chonga sana hawa. Kwa hiyo tarehe 3 tunawazimisha kabisa. Ila tunawaomba waingize timu.
Tarehe 3 ingize timu.
Waingize timu.
Kwa nini unataka waingize timu?
Wana kaida ya kuchomoa hawa. Wana kaida ya kuchomoa, kwa hiyo waingize timu. Mimi kwangu ni haya.
Bwana turudi kwako. Simba ya msimu huu imefanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa na tumeiona ikifikia katika hatua robo finali ambayo ilishawahi kufika, na mipango ya Simba ilikuwa kufika nusu finali. Unahisi kwamba baada ya timu hizi nne kuingia kutakuwa na changamoto yoyote ya Simba kuweza kufika katika hatua nusu finali, au tutakuwa tumejichongea sasa, kwa maana sasa kila timu itakayokuja itakuwa inatukamia sisi hapa?
Yaani mpaka sasa hivi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa timu yangu jinsi ilivyofanya. Imefika sehemu nzuri sana. Hata katika vilabu bora Afrika, Simba inajulikana sasa mpaka sasa hivi katika orodha ya vilabu bora Afrika, Simba ni ya 13. Umeelewa blaza? Simba ni ya 13. Ni hatua kubwa sana imepata. Tunamshukuru na bosi wetu David Mo, kafanya kitu kikubwa sana. Mpaka sasa hivi Simba ilipofikia, imefikia hatua kubwa kuliko vilabu vingine. Afrika Mashariki hamna klabu kama Simba. Afrika Mashariki hakuna klabu kama Simba. Kwa hiyo hilo swala kulijivunia kwanza na timu yangu, najivunia, natamba, natembea njiani, natamba ni kwa sababu najivunia timu yangu ni bora. Umeelewa? Kwa hiyo swala la kuendelea kushiriki mashindano ya kimataifa, mimi pale nataka niongeze watu wawili tu.
Kwa maana wachezaji.
Shafu ushambuliaji.
Mbona safu yako ya ushambuliaji iko butu kiasi hicho?
Yes. Naamini hicho.
Wakati wafungaji bora wanatoka kwako wewe mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi wafungaji wako wanatoka kwangu mimi.
Sasa kwa nini unasema safu yako ni butu?
Na shafu ya ushambuliaji kwa sababu gani nimekwambia hivyo? Hatua nusu finali mimi kuna inanihusu. Umeelewa? Tumeenda kuharibu kule South Africa. Lakini mimi naweza kuona kwamba kuharibu kwa South Africa ni sababu hata kocha wangu mwenyewe kajichanganya. Huwezi ukamwacha mtu kama Boko nje. Ukamchezesha Mugalu na nani? Na Boko pale na Kagere.
Ndio forward wako hao, sasa umesajili nini?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kagere mwenzake ni Mugalu, Boko mwenzake ni Mugalu. Tutafunga magoli mengi. Wale jamaa mpaka sasa hivi wanajiuliza Simba alikuwa wapi South Africa.
Hao wenyewe Kaizer wanajiuliza.
Hao wenyewe Kaizer wanajiuliza.
Lakini Kaizer si ndo kaenda kumpiga Wydad kule kule nyumbani kwake.
Sasa ujiulize sasa. Kafunga Wydad kule, kaja Simba, kaja Taifa kafanya nini?
Bwana Simba kafanya.
Wafanya hamna chochote fanye kwamba yani
Nakuuliza kaja Taifa hapo kafanya nini? Kwa sababu alitufunga pale nyumbani kwake goli 4 za maajabu ajabu.
Simba kashinda.
Kaja Taifa pale kafanya nini Wydad?
Wewe nani Kaizer?
Nani Kaizer mpaka mwenyewe anapagawa pale 3-0.
Mmempiga 3-0.
Tena dakika za yani wale jamaa kama refari Mwenyezi Mungu nani kocha yani refari katikati pale angeongeza au tuseme nani wangeongeza dakika 7 mbele.
Ngoma ingekuwa imeisha.
Biashara yao ilikuwa inaisha wale jamaa.
Bwana, huyu ni mdau wa Simba na akiendelea kutupa tambo zake kuhusiana na jinsi ambavyo wamefanya katika michuano ya CAF Champions League na hatimaye rasmi sasa Tanzania tumeshirikisha timu nne katika michuano ya kimataifa, kwa maana ya shirikisho timu mbili na Champions League timu mbili. Nini ambacho tunaenda kufanya au ni kitu gani ambacho tunaenda kukiona katika michuano kama hii? Niko na wadau wengine hapa nao vile vile tutaweza kuongea nao. Naomba nikae kwa hapa kidogo. Kwa nini unanisukumizia kwa huyu bwana? Yaani kwa nini umenipeleka moja kwa moja kwa huyu?
Ajitanue vizuri.
Huyo mwana Yanga huyo.
Wewe hutaki kuongea?
Ah, mimi mwana Simba, kwa sababu mimi mshindi. Mimi mbabe kwa kila sekta, mimi mbabe yani.
Hadi kuongea. Sasa kwa nini umemsukumizia kwa hadi kuongea wewe ni mbabe?
Hadi kuongea. Ana faida na mimi huyo.
Nimefika hapa nimeambiwa nyinyi ni watani wa jadi, katika kila kitu nyinyi waga mnapingana. Na hata swala hili nahisi kwamba hapa tulivyoliongelea kuna kitu fulani ambacho bado hakipo sawa. Umembeba mtani wako kwenda katika michuano ya kimataifa?
Ah, nimembeba huyo.
Umembeba kwa njia gani? Kwa sababu naye vile vile amepambana, ameshika nafasi ya pili. Utasemaje umembeba?
Sababu kila ligi tunaongoza.
Kila ligi mnaongoza.
Tunaongoza.
Kwa hiyo mmembeba tu.
Tumembeba tu yani.
Bwana, nasikia tambo za mshikaji wako hapa kuhusiana na nili na kubebwa. Kweli mmebebwa?
Mimi sijabebwa. Unajua ndugu mtangazaji, sikiliza. Unapozungumzia soka la Tanzania, Lazima uzungumzie Simba na Yanga.
Hebu subiri kwanza. Je, mjitambulishe jina lako kwanza.
Mimi naitwa Victor Claudi Maimbali.
Claudi Maimbali maarufu
Claudi Maimbali. Maarufu kama Madenge.
Madenge, mdau wa Simba Sports Club.
Mdau wa Simba Sport Club.
Unasema kwamba jamaa hajakubeba.
Kwanza kwa kujitambulisha naitwa Musa Nambunga aka Nambunga Original.
Ndio.
Unaona bwana? Yaani unakizungumzia soka la Tanzania ni Simba na Yanga. Achana Mtibwa, sio Ruvu nini, ni Simba na Yanga. Kwa hiyo Simba mbona azungumzii timu zingine ambazo zitatufuata nyuma yetu sisi, anaizungumzia Yanga. Na mimi mpaka kufika nafasi hiyo ya pili, kama nitajaliwa kufika nafasi ya pili, kwa sababu ligi bado ligi si bado haijaisha, lolote linaweza likatokea.
Kwani hujaamini kushika nafasi ya pili?
Unaona bwana, ligi bado haijaisha.
Kwa hujaamini.
Lolote linaweza, lakini kama nafika nafasi ya pili, ligi imeisha. Mimi nimepambana kwa juhudi zangu, kwa sababu hata ligi ilivyokuwa inaanza, sisemi kwamba nifikie nafasi ya pili ili nishiriki mashindano ya kimataifa. Ilibidi kwamba nichukue ubingwa ili nishiriki mashindano ya kimataifa. Ligi inaanza kwamba nishindane nafasi ya kwanza nishiriki klabu bingwa.
Ushike.
Sio kwamba nishiriki nafasi ya pili ili Simba aje anibebe. Hakuna vitu kama hizo. Kwa hiyo hizo ni juhudi zangu ndio zimeishia pale. Na kila timu ilikuwa kwamba haifikiri kwamba labda nifike nne bora ndo nibebwe, hapana. Kila timu ilikuwa kwamba nifike nafasi ya kwanza ili nishiriki mashindano ya kimataifa.
Wewe jinsi ambavyo unaiona Yanga yako sasa hivi, unaona unaenda kuchukua ubingwa huu wa ligi kuu Tanzania bara?
Kwa hapa nilipofikia kweli nimeteleza. Umeona soma bwana, nitakapofikia leo nimeteleza, lakini najua msimu ujao nitakaa vizuri.
Kila mwaka unasema msimu ujao utafanya vizuri, na huu nimekuwa ni mwaka mwingine tena mnaenda kupoteza ubingwa kwa mara nyingine tena. Huoni kuwa ni changamoto tena ambayo itakaa katika kichwa chako miaka nenda rudi?
Sawa. Sawa. Unajua Simba analingia kitu kimoja, kwa sababu pale kuna mtu mmoja ndio amesimama.
Mtu gani huyo?
Anaeleweka mwekezaji wao. Umenisoma? Hata si kipindi cha nyuma Manja vikopo pale tuliwaburuza. Umenisoma? Lakini sasa hivi angalia pale jinsi wao walivyo. Umenisoma sijui eh?
Ila sio wachezaji wale wale ambao nyinyi mnao.
Sawa. Hata kama wachezaji tunao. Unajua anazo kauli mara ile huyu aseme hivi, huyu aseme hivi, vinayumbisha. Unajua msemaji anataka awe mmoja.
Mnaenda katika mkutano mkuu tarehe 27 hapo.
Na ndio maana tunakuja kwenye mabadiliko.
Mnaenda katika mkutano mkuu tarehe 27. Una nini cha kuishauri klabu yako kuelekea katika mkutano huo?
Sawa sawa. Tuchague tu, yani tuwe katika msimamo ambao unaeleweka ili tuweze kufika mbele. Ikiwezekana hata tuwapite hapo Simba walipofikia robo, Michael analingia robo finali, tutafika nusu sasa.
Mnafika nusu finali.
Alafu tuone watatuiga na wao.
Bwana jamaa anasema atafika nusu finali.
Wao malengo yao yameishia hapo. Malengo yao yameishia robo finali. Sisi tunataka tuchukue kabisa, yani tufike nusu tu, alafu tuangalie tutamtambia nani.
Bwana umesikia kwa tambo zako?
Blaza, mimi nataka ninukuu kauli ya Manara. Kauli ya Manara nakwambia hivi, miaka 10 hawataona ubingwa nyumbani kwao hawa.
Sasa nyinyi mtakuwa mnacheza peke yenu?
Na utajua sasa hapo ukiwa bora blaza unapata vitu vibora. Hawa hawajui kutafuta wachezaji hawa.
Lakini nyinyi mashabiki wanasema kwamba Yanga huwa wana point wachezaji, nyinyi mnaenda mnachukua wachezaji na wanakuja kuwasaidieni.
Umeelewa? Ila hawana. Mchezaji anakuja kwenye hela.
Kwa hao wanajua kuchagua wachezaji.
Kwani Morrison?
Ukisema hivyo,
Hebu ngoja nikwambie.
Hebu subiri niongee nafasi, subiri niongee nafasi mara moja. Labda ujitambulishe kwa majina yako.
asema na mimi naitwa Robert John, ni mkazi wa hapa Makuburi. Mimi nataka kusema hiyo point aliyosema bwana kwamba Simba inachukua wachezaji wa Yanga. Huu tamaduni upo toka enzi za nyuma. Si umeelewa bwana?
Tupate kawa kidogo, tupate kawa.
Haina shida. Hii bwana ndio kijiwe chenyewe hiki. Si umeelewa? Mbuyu Twite alikuwa asajiliwe Simba. Lakini kulingana na changamoto Simba iliyokuwa inapitia wakati ule, Yanga wakamchukua. Si umeelewa? Alafu pili, nilipomsikiliza huyu bwana analalamika kwamba Msimbazi kuna mtu mmoja ambaye ndio kila kitu ameshikilia timu, hatukatai. Yanga nao wanaye GSM ambao ni kila kitu kwao.
Ambaye ni yule wanasema GSM si anatia chumvi chumvi tu.
Zile hela hazitoki kwenye klabu ya Yanga, zinatoka kwa GSM ambaye ndio mfadhili sasa hivi wa ile klabu. Si umenielewa? Mimi kwa maoni yangu wanachokosea katika scout yao ni GSM kwenda kutafuta wachezaji pasipo Yanga ya siri yenyewe, kwa sababu Yanga wana benchi la ufundi na lina kila idara limeenea. Si umeelewa eh? Kuna hao watu wa scout kutafuta wachezaji, kuna makocha, sijui kuna watu gani, yani kuna kila aina ya watu wako pale. GSM ukianza kuangalia, yani kwa mimi ninavyoona kuna mgogoro ndani kati ya GSM na Yanga yenyewe. Ndio maana GSM anachukua mamlaka ya kwenda kutafuta wachezaji pasipo Yanga wenyewe, kwa sababu Angalia kwa mfano walipoenda kuchukuliwa kina Mkoko, mshindi wa msala alikuwa haelewi. Amekuja kuwaona wachezaji wako airport tu pale. Umeona? Sasa hiyo biashara ilishapitwa na muda. Soka Mo sasa hivi anaifadhili Simba. Ndo mfadhili mkuu wa klabu ya Simba. Lakini Mo hafanyi yeye usajili. Kuna watu nyuma hapa wanaofanya ile scout ya kutafuta wachezaji, na ndio maana wapo wakina nani hawa? Huyu mwenye malori yake nani huyu? Hans Poppe. Wanafanya hiyo kazi ya kutafuta wachezaji. Hawa sasa hivi wanaanza kupiga kelele, oh, maji karudi, maji karudi. Kama ndio kwa staili hii, ubingwa ataendelea kukosa.
Kuhusiana sasa na hizi timu nne ambazo zinaenda kushiriki klabu bingwa, Simba inajinasibu kwamba wao ndo wana nakuja huko. Lishikilia hapo hapo, lishikilia hapo hapo, nakuja. Kuhusiana na Simba kusema kwamba wao ndo wamebeba Tanzania kupeleka timu nne katika michuano ya kimataifa, wao wakiwa mojawapo na timu tatu ambazo wao wamezibeba. Kuna ukweli wote ndani yake?
Ukweli kwa asilimia 99.01.
Kwa nini?
Si umenielewa vizuri eh? Ukirudi nyuma kwenye rekodi za Yanga, kipindi Simba alikuwa achukui ubingwa mara 4 mfululizo. Yanga alipokuwa akichukua, akijitahidi sana, ameingia kwenye ile hatua ya makundi. Yaani hapo amejitahidi na ataingia hapo, yeye ndo anashikilia mkia wa mwisho. Google rekodi zake utaona. Si umenielewa eh? Akaja akapata pointi 2.5 kwenye ile mizunguko yake yote, ile misimu yote minne. Simba ana mizunguko mitatu tu na ni miwili ambayo amefanya vizuri mpaka kuingia robo finali. Ndio imefanya Tanzania kufikia level hii tulionayo sasa hivi. Kaka nakwambia, nenda hata nje. Timu inayotambulika ni klabu ya Simba. Alikuja hapa huyu mchezaji huyu Msenegali yule aliyefunga nani Ufaransa ile 90 na ngapi ile 2002 yule. Ehe. Ehe. Aliulizwa, hivi wewe unaifahamu timu gani Tanzania? Akasema mimi naifahamu Simba tu, hizi zingine sizijui.
Labda huenda alikuwa anaifuatilia.
Hapana.
Anaifuatilia, bwana kweli, sasa huyo kwa anaifuatilia.
Unajua
Eti bwana huenda alikuwa na
Anaifuatilia, sio kwamba
kuifuatilia ni sawa. Sasa hivi unaifuatilia Manchester kwa sababu inafanya vizuri, unaifuatilia Liverpool kwa sababu inafanya vizuri. Kwani hakuna vilabu vingine? Vipo mpaka vya daraja la 4 kule Ulaya.
lakini lazima una timu ambayo unaifuatilia moja wapo kwa makini.
Sio, umenielewa vizuri? Lakini sasa kwa sababu haifanyi vizuri, haifuatiliwi. Ukienda Spain kuna Sevilla. Siku Sevilla akicheza hakuna mtu anaenda kukaa kwenye TV kuiangalia Sevilla inacheza. Lakini siku ikicheza Madrid au Barcelona, watu wanajaa pale kuangalia ile timu.
Bwana kwanza naomba nibariki majina yako kidogo.
Umeelewa?
Nibariki majina yako kidogo.
Mimi naitwa Priva,
Shabiki wa
shabiki wa Simba.
Simba Sports Club.
Ndio.
Mbona watu wanafurahi sio kama hivi? So Jangwani kweli?
Hapana, da, hata siku moja,
Unajua kushangilia Jangwani mara moja.
Ndugu zetu wajiamini tu.
hata siku moja.
Yaani wajiamini tu.
Bwana njoo kidogo tupige story hapa. Kaa hapo kidogo tupige.
Yaani wajiamini.
Kaa kidogo tupige story hapa. Wewe namba nitambua majina yako kwanza.
Mimi naitwa Rajabu Mwidini Mbaruku, shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba kindaki ndaki. Kwa nini kijiwe kina watu wengi wa Simba?
Kindaki ndaki Simba. Yaani blaza, hapa kundi lote unaloona kumejaa Simba. Na Yanga ukweli wanaujua, na Yanga wanaona kinachofanyika. Siku zote mimi naamini kwamba hivi matokeo tarehe 3 sio mbali mjomba.
Wewe umetanongwa sasa. Tarehe 3 imefuata nini hapa?
Mimi Simba, utaona mwenyewe kitakachofanyika tarehe 3.
Wewe tarehe 3 imefuata nini hapa?
Tarehe 3 imefuata kwa sababu hawa wabishi wasiotaka kukubali. Maana kila wanavyoelezewa hawataki kufanyaje? Na ukweli unauona. Hata wewe mwenyewe mimi naamini wewe ni Simba. Umeshika mic lakini wewe ni Simba.
Alafu kaka nikwambie
Bwana kweli ndugu yako.
Ah, sio kweli, sio kweli.
Wewe ndugu yangu.
kaka nikwambie kitu kimoja.
Wewe kabisa wewe nani, wewe ni Yanga bwana mtoto. Huwezi kumuuliza
Unasikia kaka nikwambie kitu kimoja? Ukitaka kuenda kwenye kijiwe cha watu wabishi duniani, wa Yanga.
Ndio kijiwe cha watu wabishi.
Wabishi vibaya mno.
Bwana bwana, subiri subiri subiri. Subiri ndugu yangu. Nimeambiwa mimi shabiki wa Simba.
Simba.
Unavyoniona kweli mimi shabiki wa Simba ndugu yangu?
Yaani kweli hiyo
Eh? Ah, wewe unaonekana wewe bwana wewe. Wewe mnyama wewe.
Bwana ndugu yangu, bwana wewe unanitazama unaona kweli mimi shabiki wa Simba kweli ndugu yangu?
yaani hapa penyewe blaza.
Mimi shabiki wa Simba kweli ndugu yangu?
Hamna kabisa, ikoje?
Nuru yako tu inaonyesha. Kuna wengine hapa jinsi unavyotamka maneno haya wanaanza kurudi kimya kimya. Huyo mwenyewe anasema bwana wewe mnyama.
Utakapokuja kipindi kingine utamkuta na mzula wa Simba, unaweza ukamkuta hata na t-shirt ya Simba, kwa sababu anaona kinachofanyika Simba ni nini. Kwa hiyo hawezi kukaa, yaani wewe blaza, miaka yote huwezi kukaa chumba cha giza wakati kila siku unapata hela ambayo inaweza kubalance chumba cha umeme. Uongo blaza? Yaani tuongee ukweli tu.
Sikia sasa. Unajua timu gani?
We Simba, funguka tu.
Mimi sio Simba.
Wewe
Mimi timu moja inaitwa Friends Rangers.
umeona sasa, kwa sababu unafanya kuifikiria, lakini ukweli upo moyoni mwangu.
Friends Rangers ndio timu yangu mimi.
Nasemaje blaza? Tipu nyingine utakayo kuja, huyu mshabiki unamuona hapa, utakuja kumkuta na mzula wa Simba au utakuja kukuta na t-shirt ya Simba. Blaza wewe mwambie akubali tu.
Kaka, mimi naomba nikuulize swali moja.
Naomba niulize.
Umeona mjomba Simba?
Jirani zetu wao wanakuwa na timu nzuri sana. Ila sasa kama mwanzo nilivyosema, scout yao inakuwa mbovu.
Nzuri.
Mbovu kwa sababu gani? Msimu uliopita walimleta mchezaji mmoja anaitwa nani yule mwa Ivory Coast yule. Wakawa wanasema kwamba yule ipe kwamba yule bwana ndugu yake na Drogba yule anapiga mashuti hatari yule. Sio umeelewa? Yule bwana alikuwa akipewa pasi katikati ya uwanja anatimua mbio anawacha mpira nje. Anawacha mpira nje. Sasa ile scout nani alifanya ile scout? GSM alimnunua yule mchezaji kutoka Gor Mahia. Si umeelewa? Ukiwauliza Yanga, Yanga wenyewe wakawa wanapishana kwenye korido kwamba sisi huyu mchezaji hatumtambui. Mpaka mshindi wa msona mwenyewe alitaka kujiuzuru. Wapambe wakasema bwana mapema sana. Tutatia aibu. Kaa hapa. Haya, wameenda wakamleta yule Mganda yule. Simba alitaka walipomfuatilia Simba wakaona kiwango chake huyu bado sana. Yule Juma nani yule sasa yuko Gor Mahia yule bwana yule. Simba wakasema huyu hatufai huyu. Simba ni timu kubwa. Ameenda Yanga kachemka. Wamemleta mwingine huyu nani Sampongo sijui Sampongo sijui Sampong.
Ana goli nane mpaka sasa hivi.
Yule bwana yule anatumia
Bwana jamaa, wa, hebu njoo kwa hapa, njoo kwa hapa. Njoo kwa hapa, njoo.
aliyo na moto yule mshikaji yule.
Njoo, usiogope, njoo inuka kwa hapa.
Lakini mjomba moja sikiliza, la kweli wao wanaongea makisi.
Njoo kwa hapa, njoo kwa hapa.
Lakini sio wake huyu mtu.
Njoo kwa hapa. Bwana, lakini unasikia hizi shombo za wana Simba?
Sio shombo hiyo kweli wao.
Huyu mwenyewe anajua.
Shida wewe mwenyewe kwanza una element vya Usimba, ndio maana Mike imenasia hapa. Imenasia hapa.
Mimi nimesema ndugu yangu.
Wakati unaye hapa mwana Yanga hapa pembeni yako.
Mimi nimesema mimi ni Friends Rangers.
Majibu ya huyu jamaa kwanza anasema kwamba engineer GSM wanaenda wanafanya scout wenyewe kwenda kusajili. Hapana. GSM wanapewa orodha ya majina ambao wanatakiwa Yanga. Yeye anachofanya ni kwenda kufanya makubaliano na kufanya usajili. Kama vile anavyofanya Mo kutuma watu, yeye anakuja kumaliza mwenyewe.
Sasa GSM anatumwa na nani?
Kwa hiyo GSM ajituma.
GSM anatumwa na uongozi wake. Yule nani engineer anatumwa na mabosi wake.
Nani? Yeye yule ni kiongozi yule.
Kamalize hili.
Naye ndo enda anamaliza.
Ina baada ya kupendekezewa majina, tunamtaka huyu, tunamtaka huyu. Kamalize hili, kamalize.
Nani scout yenu?
Kwa hiyo
Scout yenu wewe nani?
Sio lazima wewe uwajue.
engineer ndo
Ah, una scout Yanga bwana. Yanga na scout lini bwana?
Wewe unaongea maneno gani hayo wewe?
Blaza, Yanga hana scout. Scout wao ni nani? Ni huyu boss wao na nani GSM.
Alafu
Unamjua wewe?
Huyu nani huyu?
mimi nachangia hoja. Kani Simba,
Scout Yanga hana.
hebu changia.
unataka kuniambia Simba hawajawahi kufanya scouting wachezaji wakaja wakafeli pale? Wachezaji wa kigeni?
Kuna cheza mama feli.
Hakuna mchezaji akuja kufeli pale.
Kaa kwa hivi kidogo na
Wachezaji walio
Yule
uonekane, kaa kidogo nataka uonekane kule.
Jibu tu swali hivyo hivyo tu.
aliyekamatwa na ilizi yule.
Nani yule
Nani yule mrefu yule?
Hakuna mchezaji alikuja akaja akafeli Simba.
Nani yule alikamatwa na ilizi yule? Nani anaitwa nani mrefu alikuwa?
Nani huyo?
nani?
Katokea wapi huyo?
Huyo alitoka sijui Ivory Coast.
Sio mrefu bwana, alikuwa mfupi. Lile fupi rasta lile.
Huyo anamkumbuka.
Wala mwongela fupi rasta.
Anamkumbuka huyu.
Unajua bwana mkubwa, tuongee tusiweke ule ushabiki.
Sio mrefu yule sasa.
Sijui umenielewa vizuri? Yaani tuongee ile kiprofessional. Kwa kipindi hiki Yanga wamechemka.
Kweli ndugu yangu mmechemka kweli?
Sana. Anajua.
Sikia sasa nikwambie kitu.
Sio sikia.
Yajayo yanafurahisha.
Ah.
Yajayo?
Yanafurahisha.
Tukubaliane kwanza.
Yajayo?
Tukubaliane kwanza kwamba kwa kipindi hiki Yanga wamechemsha. Tukubaliane
Yajayo
Kubali kwanza.
kwanza.
Mjibu hilo kwanza.
sisi hatujachemsha.
Hawajachemsha, anasema
Sasa yajayo yanafurahisha kivipi kama mjachemsha?
Hatujachemsha sisi. Tumechemsha vipi?
Si mmekosa ubingwa.
Mara 4 mfululizo.
Ubingwa msimu huu kwani unao kwani?
Alafu natetewa na mtu mmoja.
Msimu huu tumeteleza. Msimu huu
Nani?
Mara tatu.
Mara 3 mfululizo hamna mara 4.
wao walishawahi kukosa ubingwa mara ngapi?
Wao mara 4.
Mara ile ya nne siasa alichukua.
Sasa
Wao walishawahi kukosa ubingwa mara ngapi?
Mara 3 kama nyinyi.
mara 3.
Alitupa jibu, anatupa jibu gani naye?
Hebu tupe jibu.
Sisi wakati ule kweli tulikuwa hatuko sawa sawa.
Umekubali?
Mimi hapa nakubali kwa sababu gani?
Kwa hiyo unataka nawe akubali.
Kwa sababu gani? Mimi kama timu yangu inafanya vibaya, siwezi kushabikia tu kwamba inafanya vizuri na huko inafanya vibaya. Lazima uongee kile kiprofessional. Unajua ifikie stage Ule ushabiki ule usiokuwa na maana tunaweka pembeni, tunaenda kwenye uhalisia. Lakini tukiwa tunaukataa uhalisia, tunashabikia tu ili mradi kushabikia, ndio maana soka letu linazama. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hii misimu hii Yanga wako vibaya.
Bwana, hizi ni nongo ambazo umezisikiliza, mawazo mengi sana umeyasikiliza kutoka kwa wadau wa michezo, na wao vile vile wameweza kutupa yao ya kimichezo. Na Captain Fantastic, jukumu langu ni kupita katika vijiwe kama hivi kuweza kuzungumza yale ya kimichezo, na leo tulikuwa na mada moja tu ambayo rasmi Tanzania imepeleka timu 4 katika michuano ya kimataifa kwa maana ya Confederations timu 2 na CAF Champions League timu 2. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho tunaenda kufanya? Ni kitu gani ambacho Simba wajinasibu nacho kupitia katika hizi ambazo tambo ambazo umezisikiliza hapa? Lakini tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na usajili, kuhusiana na mkutano mkuu wa Yanga, vitu vingi sana ambavyo wana michezo tukutana, tunaongea mengi kabisa. El Capitano hapo nauza bora kabisa kwa kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram atamlama mkemia_TZA, ni follow na follow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, tuna pamoja na Facebook tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo tunatambulika kama Adventure247 Media. Tulikuwa maeneo ya Ubungo External hapa, tumekuja kuzungumza mengi na wana michezo. Mpaka wakati mwingine, ciao.